Kampeni ya Mama Samia. Mama Samia ni mama na mama ni mama, kaona mbali kwa watu wadogo wa chini, kwa sababu mtu wa chini anaweza kupata tatizo akasikitika chini, hajui ende wapi, hajui afanye nini. Lakini hii kampeni ya Mama Samia na hawa wataalamu wetu walioletwa, kama haya makero au matatizo tuliokuwa nayo, kwa sababu sie wengine tulikuwa wadogo. Kama mimi natoa mfano, mimi wangu mwenyewe, baba yangu alikuwa ni mfanyakazi, katuzaa sie, kenda tulikuwa tunaishi kwanza hapo Mgambo mili 17 hapo juu. Baba yule kafanya kazi, tukakaa pale, ikaja kunataka kupandwa mipira ile. Mipira ile ikaja, tuna mashamba migomba, minanasi, ambayo siku hiyo mendo na ufahamu wangu kidogo katika kuhesabu ya vinachanwa vigomba vile vichanwa vikakushanywa. Haya, ikabidi kule tuhamishwe Mgambo, tukahamishwa Mgambo kule. Tangu siku hizo baba yule hana konde, hana chochote. Tukakaa, baba akaja akanunua shamba hapo Kinduni sokoni pale, akanunua shamba panaitwa nini, Miti Ulaya hapo Kinduni. Akanunua shamba mwaka 1972. Akalinunua shamba, thamani yake kwa siku hizo ni shilingi 200, na 200 kwa siku hizo ni nini hii kubwa sana kuipata, ambayo akafanya jitihada ile, akanunua shamba lile. Likaja mpango wa kujengwa vijiji. Kuja mpango wa kujengwa vijiji pale, ikabidi migomba ile yote ing'olewe. Ing'olewe, hatukujua kimeendelea nini, nyumba zile zikajengwa, wenyewe pale Kinduni wakapewa majengo yao wakakaa, sie baba hana kitu.
Mimi nitaingia katika kero kwa sababu nyingi sana hizo kero. Nitakuja kunako masuala ya mazingira magumu huko. Sisi tuliingia katika mradi wa kujenga daraja, lakini sheha mwenyewe shuhuda, au kama yeye hajaona, watu wake wameona kwamba kile kidaraja kimejengwa ndivyo sivyo, lakini mpaka sasa hivi kile kidaraja hakijamaliza fulani hivi. Sasa kero yetu kwamba hatari, watoto wanapanda juu ya kile kidungu kile, siku ya mvua wanapiga ngema, na pahali penyewe chini pana mawe, na mpaka leo tumepewa taka vile hakuna mradi mwingine wa kumalizia ile kero. Inakwenda mpaka mwisho, atakufa mtu pale, kwa sababu mtu katiwa buka kipiga na kichwa kafa mtoto. Kwa hivyo, je, kwa mujibu wa sheria mnatusaidia vipi kile kidaraja angalau kiishe kiweze kufanya kazi vizuri?
Ibrahim Juma Ibrahimu ni mkazi wa shehia ya Kinduni, kijiji kinaitwa Mchenjarike. Swala langu ni njia ya kuhusu Mchenjarike, ili wananchi kule tunapata shida sana, na hili swala nimelizungumza mara nyingi sana, lakini leo nashukuru sana kuingia huu ni kampeni ya Mama Samia Suluhu Hassan, na naomba huu usiishie hapa tu, ili na sisi wananchi yazidi kutuona na atupe changamoto zaidi ili tufanikiwe kwa kile tunachokihitaji.
Mambo ya Kiswahili ambacho kilichokuwa kigumu kidogo kwa upande wale tuliokuwa hatukusoma. Tukiambiwa changamoto, basi tujue wenzangu, wananchi wenzangu, shida zetu, matatizo yetu ndo changamoto, lugha wanaoitumia sasa, au kukwazwa pia hiyo ni shida inayotumiwa na usemi wa kitaalamu. Kwa hivyo mimi bado nitakuja kutoa fursa kama bado ipo, tuje tuzungumze zaidi na ujumbe wote. Kwanza tunashukuru kuletwa ujumbe kama huu, na sisi tunaushukuru ujumbe huu. Matatizo makubwa jamani yanayotukuta sisi watu, tukishapata shida, utatuzi wenu nyie jamani kwetu sie umekuwa vikwazo.
Hamtutatulii zile shida zetu, baadaye mnatupa usumbufu uliokuwa mkubwa ambao wa ndani na wa nje. Tunapata shida, halafu sisi watu wengi wao tunaogopa kuzungumza na nyinyi kwa sababu nyinyi wenzetu mnazijua sheria. Sisi wakati hatujui sheria, hatukusomeshwa sheria, tunawaogopa. Tuseme ule ukweli. Kwa hivyo, kwa kuwa leo mmekuja hapa katika jamii na mnataka tuwe pamoja, basi sheria zote mtufahamishe, twende wapi, mtusaidie vipi, kwa sababu tunayakini kwa kuwa mmewekwa katika mawizara, katika maidara, mtusaidie sisi. Tena msitupe usumbufu. Kama mimi nimempa mtu talaka nikamwambia bwana unilipe haki yangu, tena isijekuwa migogoro ya talaka ile ikapata usumbufu kutokupata haki yake, ndugu yangu akike.
Yangu yanayonikwaza katika eneo langu. Jambo la kwanza nitalizungumzia kuhusiana na upande wa ardhi. Upande wa ardhi, sisi ni wakaazi wa sehemu za mabonde kama ina jiografia ya Mgambo ilivyo. Ina sehemu za mito, ina sehemu za vilima. Sasa niko kwenye tatizo la upande wa baina ya milima na mabonde. Sisi ni wakulima wa zamani, hizi ardhi tangu hazijagawiwa maeneo ya heka, tunalima katika maeneo hayo. Wazazi wetu mpaka tumefikia sisi tunaendelea kulima. Lakini baada ya kupitia kufika muda yakagawiwa maeneo maheka, ikawa kuna tatizo baina ya walokatiwa maheka na sisi wakulima tunaolima katika maeneo husika. Kwa hiyo nahitaji msaada wa kisheria ambao unazungumzia kuhusiana na masuala ya maheka mwisho wapi, na ardhi za wakulima ambao wanalima labda katika maeneo ya mito zinaishia wapi baina ya mto na eneo la heka. Hilo ni tatizo ambalo tunakwazana nalo mpaka sasa sisi wakulima wa mabondeni. Kwa hivyo hilo naomba msaada wa kisheria tueleweshwe. Mohamed Denge Hamis. Lakini kuna changamoto labda nyingine kama nizungumze pia hapa, nizungumze. Aya, naizungumza changamoto nyingine ambayo inatukwaza sisi watu wakazi wa Kidagoni ama wakulima wa maeneo hayo ya Kidagoni. Changamoto yetu njia. Njia zimekufa na njia ambazo zinatoka mazao mengi, maana nasi sijui mambo ya mihogo na mambo mengi ya vipando. Sasa kusema kweli, sasa hizo njia hazipitiki, usafiri unakuwa shida kusafirisha mazao.
Na sehemu za mito. Aliuliza, je, mpaka wake upi? Kwa sababu wana matatizo kutokana na wao na watu wa maeka. Sasa kawaida eka ziligaiwa na serikali mapema baada ya kupata uhuru. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilikata ardhi kuwagaia wananchi kwa shughuli za kilimo ili kwa waweze kutumia kwa sababu ya kilimo, na eka haziruhusiwi kuuzwa wala kujengwa, zitumike kwa kulima. Sasa baadhi ya maeneo eka kwanza zote zimetolewa hati ama za mwanzo zile ametoa mwenyewe Mheshimiwa Karume, akafata nyingine katoa Aboud Jumbe, na nyingine baada ya hapo hakujatolewa tena, lakini zilitolewa barua kwa wale ambao wana maeka. Sasa zikabakia maeneo yale ya mabonde, mito na sehemu nyingine kama zile. Sasa mabonde hayakutolewa hati, isipokuwa mabonde yana wizara ambayo yanasimamia. Kwa mfano wizara, kama sijakosea, wizara ya mazingira, kwa sababu mabonde yako katika udhibiti wa serikali. Haruhusiwi mwananchi kumilikishwa bonde. Bonde liko chini ya taasisi. Sasa mwananchi anaweza akapewa ruhusa ya kulima, lakini sio kujenga au kufanya shughuli nyingine. Anaweza akalima, au kama kuna mifugo ambayo inaendana na sehemu hiyo, anaweza akapewa na serikali akalitumiwa. Haruhusiwi kumilikishwa bonde. Hakuna mtu ambaye anamilikishwa bonde.
Yeye kidogo ameonyesha wasiwasi wake juu ya sisi wataalamu kuja hapa kusikiliza kero za wananchi, lakini anasema kwamba tumekuwa kuna tabia ya kusikiliza kero halafu sasa tukazichukua, badala ya kuwasaidia wananchi tunawasababishia usumbufu. Kama tulivyozungumza awali, tunaahidi na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kero zenu tutazichukua, hatutasababisha usumbufu, na tunataka kuhakikisha kwamba haki zenu mnazipata bila ya vikwazo. Haya, jengine la Bwana Abdallah Suleiman Amor hapa, yeye ameonyesha kero yake katika kidaraja kwa upande wa shehia yake, ambacho kidaraja hichi kimeonekana kuwa ni kero kubwa, na watoto wamekuwa wakicheza hapo wakipiga makachu, kitendo ambacho kinaweza kisababisha hata kifo. Bwana Sheha alinong'oneza hapa kwamba huo mradi ulifadhiliwa na TASAF. Kwa hiyo sisi kama watendaji tutachukua taarifa zaidi hapa kwa Bwana Sheha na tutalifuatilia hili ili kuona namna gani linaweza kutatuliwa na ikiwezekana huu mradi kuweza kumalizika ili shughuli nyingine za kijamii ziweze kuendelea. Nyingine la Bwana Abdu Kudura wa shehia ya Mgambo, yeye amezungumzia kuhusiana na hizi kero za akisema kwamba leo tunaadhimisha miaka 61 ya Muungano, lakini bado kuna kero ambazo wajasiriamali zinakera. Kwa mfano, bidhaa zinazotoka Zanzibar haziwezi kuvuka upande wa pili. Labda mie nitoe uzoefu. Kwa bahati nzuri niliwahi kufanya kazi Wizara ya Maendeleo ya Viwanda kupitia taasisi ya viwango. Nilikuwa afisa sheria wao pale kwa muda wa miaka 7. Hili nikiri kwamba ni kweli ni kero za wajasiriamali, na tumekuwa tukilizungumza katika vikao tofauti tofauti. Kwa bahati nzuri sana pia nilikuwa ni mwenyekiti mwenza, tuliunda kamati pale sisi ya kushughulikia hizi kero za wajasiriamali kwa upande wa taasisi ya viwango Zanzibar, lakini pia shirika la viwango Tanzania Bara. Na tumekuwa tukijadili kipindi hicho namna gani tunaweza kurahisisha biashara na kuondoa kero za hawa wafanyabiashara. Kitu kimoja ambacho nakikumbuka ilikuwa ni kufuata tu taratibu. Ikiwa mfanyabiashara unataka kusafirisha bidhaa yako kutoka Zanzibar kwenda Tanzania Bara, unatakiwa ufike katika taasisi husika, useme unataka kusafirisha nini, kiwango gani, ili uweze kupatiwa kibali cha kuweza kusafirisha mzigo wako. Na taasisi zinazohusika, kwa mfano masuala ya sukari, utakwenda pale bodi ya chakula, dawa na vipodozi, wao watakuelekeza taratibu gani za kufuata ili mzigo wako uweze kusafirishwa na kule unapofika usiweze kupata vikwazo. Lakini pia ikiwa masuala ya viwango na nini, basi pia unatakiwa kuwaona taasisi ya viwango. Lakini kuna masuala pia pengine unataka kusafirisha bidhaa za kilimo, maana yake utatakiwa kufika Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo hizo ni taratibu ambazo tunatakiwa tuzifuate. Huwezi tu mfanyabiashara ukatoka na bidhaa zako ukasema unasafirisha bila kuweza kufuata utaratibu, kwa sababu kule unapopeleka lazima mzigo ule ukaguliwe, na kitu cha mwanzo utakachoulizwa ni kibali. Je, una kibali cha kusafirisha mzigo huu? Sawa eh?